Niko kuleta habari za mtu mmoja anaitwa Yesu ambaye ni fundi gereji, na gereji yake hajawahi kushindwa kutengeneza chochote. Gereji yake hajawahi kushindwa kutengeneza chochote. Sogea kwako leo ili uweze kufanya mambo makubwa, ili uweze kufanya mambo ya ajabu. Utafanya mambo makubwa ya ajabu na watu watabaki kushangaa kama watu walivyoshangaa walipoona kina Petro amemponya yule mtu, walipoona kwa maombi ya kina Petro na Yohana amepona yule kilema, walibaki kuduaa, wanaanza kujiuliza. Inafika mahali kina Petro anawaambia, ninyi watu mbona mnastaajabu sana, mbona mnashangaa sana, kana kwamba ya kwamba sisi tumemfanya huyu mtu kwa uwezo wetu? Hapana, kuna fundi mmoja ambaye alifanya hivi vitu, ambaye mlimtukana, mlimdharau, mliona hafai, lakini ndo yeye aliyefanya hiki. Hawakujivuna wao. Nasikiliza nikwambie, na siku Bwana akikutengeneza ukafanya vitu vikubwa vya tofauti kabisa, sifa usibebe wewe, mpe aliyekutengeneza, mpe aliyekutengeneza, mpelekee aliyekutengeneza. Mistake nyingine wanaoifanya watu wa leo, Wakristo wa leo, badala ya kumpa sifa Bwana, wanapofanya vitu vya tofauti wanajipatia sifa wao, wanajisifu wao. Badala ya kumtukuza Yesu wanaanza kujinadi wao. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu hapendi waga ashe utukufu na mwanadamu, waga ashe utukufu na aliyemtengeneza. Lazima atakudrop tu, lazima atakushusha tu. Ukianza kushare utukufu na Bwana, lazima utashuka, lazima utashuka. Cha kufanya Bwana atakapokupandisha, utakapofanya viwango vikubwa, hata kama watu watakusifia, waambie ya kwamba ni Yesu aliyetenda, sio mimi. Waambie ni Yesu aliyefanya, sio mimi. Utashangaa, utazidi kung'aa na kwenda viwango vingine. Rika shanda rama sikiliaka. Sijui kama kuna mtu analewa. Naongea na mtu asubuhi ya leo. My God, muda wangu nakimbia sana. Tumalizie pointi ya mwisho, twende tukaombe. Twende tukaombe. Utafanya mambo makubwa ukiwa katika gereji ya Yesu. Pointi ya mwisho. Ukikaa katika gereji ya Yesu, Mungu akikutengeneza, tokeo jingine la kutengenezwa na Mungu, utakuwa suluhisho kwa watu. Utakuwa suluhisho kwa wengine. Hautakuwa chanzo cha mzigo. Hautakuwa chanzo cha matatizo. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa kusababisha migogoro, ni mtu wa kusababisha ugomvi tu, wewe ni mtu wa kusababisha matukio mabovu mabovu tu hapo ulipo, jua haujakaa kwenye gereji ya Yesu. Yesu hajawahi kutengeneza kitu ambacho kinasababisha mgogoro. Yesu hajawahi kutengeneza kitu ambacho kinasababisha vita. Yesu anatengeneza vitu ambavyo vinaleta suluhisho, ambavyo vinaleta msaada, vinaleta solution. It brings solution, not problem. Hallelujah. Ukikaa kwenye gereji ya huyu Yesu, utarajia kwamba hautakuwa mzigo. Utarajia kwamba kuwa mzigo tena hautakuwa mzigo tena, utakuwa suluhisho kwa watu wako wanaokuzunguka. Utakuwa suluhisho kwenye familia yako. Utakuwa suluhisho kwenye jamii inayokuzunguka. Utakuwa suluhisho kwenye biashara yako. Utakuwa suluhisho ofisini kwako. Lakini leo ofisini, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kanisa, kwenye jamii wanakuona ni mzigo kwa sababu haujakaa kwenye gereji ya Yesu. Wewe ukikaa kwenye jamii wanaona kama vile ni mzigo. Ukiwa kanisani wanaona kama vile ni mzigo. Ukiwa kazini wanaona kama vile ni mzigo. Hapana, njoo kwa Yesu. Kaa vizuri kwenye gereji ya Yesu. Yesu akutengeneze. Utakuwa suluhisho katika kampuni yako, utakuwa suluhisho katika jamii yako, utakuwa suluhisho katika kanisa, utakuwa suluhisho katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyetengenezwa na Bwana anakuwa suluhisho katika jamii.